Naibu wa Rais, wakuu ambaye ilikuwa ameandamana na naibu wa rais, sisi tukiwa hapa ni wakaaji wa Matharo, tuna shukrani kubwa naibu wa rais. Leo ni siku kuu kwetu kwa sababu tumeona State House hapa, tuko na State House hapa. Watu wa Matharo iko namna gani? Si nyinyi mmepiga State House? Naibu wa rais, tukiwa hapa sisi watu wa Matharo imezingirwa na forest na tunafanya kazi pamoja na forest tukipanda miti. Naibu wa rais, ni shukrani naibu wa rais, wakati hata uliongea kwa upande wa Baringo, naibu wa rais, ukiona hao watu ya Matharo wameng'ara sana, mambo ya chakula tuko, hakuna mtu ambaye inaweka kichwa sufuria. Naibu wa rais, kuna maneno machache ambayo tunasikia, lakini hiyo naibu wa rais utamaliza, kwa sababu mkale na ng'ombe ikiwachanwa ikipotea ni shida, naibu wa rais, kwa sababu tuko na shukrani naibu wa rais, na tunajua kwa sababu we umefika hapa, tunasema ni asante, ni asante kwa mapastors hawa mapastors wa Matharo anaendanga kuombea serikali letu tukufu. Ni asante naibu wa rais, hatutakuwa na maneno mengi. Sisi ni wazee ya amani, tuko pamoja. Asante sana naibu wa rais, asante.
Makofi kwa mzee Joseph Songok. Naibu wa rais anasema hiyo masharti kidogo ya kuzuia forest ng'ombe isiende iangaliwe, kwa kuwa huko ndio ng'ombe inakula, ndio wanalipa fees, na huko ndio saizi miti ikikatwa, wakipanda wanapanda mahindi, unaona wameng'ara, iko chakula, iko chakula. Raundi hii hakuna sufuria, kwa kuwa forest waliwasaidia. Kama iko mambo kidogo ilainishwe kwa ajili hawa. Karibu Mwangi.
Asante sana. Kwanza nashukuru Mungu kwa nafasi hii kwa kutupa kiongozi wa nchi, Deputy President wa Kenya hii. Mimi yangu ni kufurahia sana kwa sababu tumesumbua CPA sana kwa shughuli za alete Deputy President hapa. Na kwa sababu Deputy umekuja na umesikia malalamiko yetu kupitia watoto, umepitia malalamiko yetu kusikia wimbo ya wakanisa. Sisi kama jamii ya Uasin Gishu, sisi hatuna mipaka ya ukabila. Hiyo tunajua ya kwamba sisi ni watu ngangari na tunakusupport. Kupitia kwa maongeo yako siku moja tulisema ya kwamba utakuja hapa Matharu, na CPA amefanya kitu cha maana sana. Mungu akubariki CPA. Kama si wewe, Gachagua angefika hapa. Na ningeomba tu uwe na roho safi na tuwe na roho safi kwa sababu nchi ni yetu. Tumekaa hapa, sisi tumekaa hapa kama jamii moja. Sisi hapa tutatoka, mashamba yetu iko hapa. Tulipewa mashamba na Kenyatta, tukapewa title na Moi. Na tumechunga hii mashamba yetu vile tuko, tuna afya ya kutosha. Shule tuna nyingi hapa. Area hii tuna shule 7. Na area hii kuna baridi kidogo. Tungeomba naibu wa rais utusaidie kutuwekea walimu hapa wa hapa, kwa sababu walimu wa hapa hawataenda transfer. Mwalimu anatoka mbali anakuja hapa, akikuja hapa anarudi, anarudi, anaenda. Sisi tungeomba hivi, watoto wetu wale wako hapa wako na TSC number wapate kazi hapa, kwa sababu watoto wetu hakuna haja mwalimu akuje aende baadaye mzazi aambiwe tena lete mwalimu tuandike. Sasa hiyo shida tunayo sana. Na Shollei, Mheshimiwa Shollei, wewe tunakuheshimu kwa sababu umeshikilia serikali yetu huko juu ukiwa mwanasheria, na tunaona unafanya kazi nzuri. Naye Bwana Mandago, shikilia Senate pande ya juu. CPA afikirie ama ashikilie huko. Sisi ukituletea mkate hapa tunagawa kwa meza.
Tukisha pewa pesa zetu na mheshimiwa CPA, anatuletea mchana, anatuwekea kwa meza, tunagawa bila matatizo. Hakuna kelele imekuwa upande wa CDF, hatuna. Asante sana. Thank you very much.
Asante sana, makofi kwa mzee Mwangi. Your Excellency,